Nyota wa Taifa Stars wakiwa ndani ya ndege tayari kukata mawingu kuelekea nchini Benin kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu kwa kombe la dunia kanda ya Afrika. Taifa Stars ina deni kubwa hasa baada ya kupoteza mchezo wake wa kwanza hapa nchini, na wachezaji wa Taifa Stars wa zamani wanatoa somo kwa nyota wa Taifa Stars.
Tegemeo bado nayo, lakini tuende kule kwa nia ya kushambulia, sio kudefense tena. Nasema mathalan tu hata kama tutafungwa 5, lakini na sisi tumepata 4 family life. Lakini kuliko kucheza vile tulivyocheza jana. Tukicheza vile kwa ugenini tutafungwa mengi zaidi.
Kwa kweli wachezaji, kama kweli tunataka tushinde, tupate nafasi ya World Cup, lazima wachezaji wakajitolee, wafe uwanjani. Maana siku hizi mnasema nyie do or die, mnasema siku hizi.
Baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini wenyewe hawajainamisha vichwa vyao chini, bado wana matumaini na timu yao.
Cha kuzingatia na sisi kujituma. Tanzania tuna timu nzuri kuangalia saizi, tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna ukosefu wa wachezaji ambao wana uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa.
Marekebisho sasa kwenye nafasi ya ufungaji, wafungaji waweke ambao kidogo wasiangalie nani star.
Kocha mkuu wa Taifa Stars Kim Poulsen naye anaamini mlango wa kwenda Qatar bado haujafungwa na timu yake inaweza kufanya kitu.
When we are playing against teams who are
Tunacheza na timu ambazo zipo juu yetu katika viwango, kwa hiyo haitakuwa rahisi, lakini tuna imani kubwa kwamba tunaweza kufanya chochote. Tumeshindwa mapigano, lakini vita inaendelea. Baada ya siku 3 zijazo tutakuwa tumetua Cotonou nchini Benin na tuna imani kubwa tutashinda.
and get a win in Benin.
Mchezo huo wa marudiano utachezwa siku ya Jumapili huko jijini Cotonou nchini Benin, na ni mchezo wa kufa na kupona kwa Taifa Stars ili kufufua matumaini ya kufuzu kwa kombe la dunia. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.